Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilieni Bwana Yesu.
Amen.
Mshangilie tena Bwana Yesu. Amen. Mungu akubariki. Ukae. Jina, jina. Priska leo nakaa mbele hapa. Hapa. Priska hapa. Yokutana malaika Gabrieli hapa. Jina, jina. Jina la Yesu. Afunuliwe Bwana Yesu.
Afunuliwe ndani yetu.
Habari za uzima.
Nzuri.
Mungu awabariki sana kwa kuja mahali hapa, na Mungu leo akupe jina.
Amen. Amen. Amina.
Akupe jina jipya.
Yes.
Jina lenye viwango. Unajua mna vigelegele vya ajabu. Na vigelegele havina mipangilio. Ukipiga kigelegele, piga hiki kimeshiba, yaani kipiga kimeshiba.
Amen.
Akina mama ambao kwenye harusi mnapiga vigelegele, mnaambiaga nani? Bwana harusi na bibi harusi. Ambao ndoa inaenda kuvunjika. Pigeni vigelegele mara ambako havivunjikagi vitu.
Amen.
Haleluya. Yaani ukipiga kigelegele, piga kiingie.
Amina. Yes. Amen.
Yaani kuna namna kiingie, kipenye.
Amen.
Kipiga makofi, mpige Bwana Yesu makofi makubwa unapiga. Amen. Yaani unapiga makofi unamshangilia.
Amen.
Sikiliza.
Yes.
Unajua kwa nimekuja hapa?
Yes.
Hicho ambacho nakishangilia ndio hicho ndio cha kwako.
Amen.
Unashangilia kwamba nimefika hapa kwenye kampuni ya Bwana, mahali ambapo kuna fursa, mahali ambapo kuna kila kitu, mahali ambapo Mungu anajitukuza.
Yes. Amen. Hallelujah. Yes.
Nimefika. So muda wangu ndo huu wa kupokea nilichokuwa nakitafuta.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tuko pamoja?
Yes.
Naelewana vizuri?
Amina.
Nimemwona Mungu
Yes.
akitenda mahali hapa,
Amen.
na Mungu amenituma nikuhudumie vizuri leo, na nitakuhudumia vizuri.
Amen. Yes. Amina.
Wewe ni bosi leo, kuna ubosi huko ndani yako, na mimi nitaudhihirisha ubosi.
Amen. Amen. Amen.
Ni leo.
Amen.
Aha. Yaani leo kuna namna fulani hivi, yani kuna kitu fulani hivi, yani sijui ushawahi kusikia pilau ikiwa inapikwa? Pilau ile viungo ndio vinaingizwa ile. Kuna harufu fulani inakuja inakusisimua mwili, unaanza kuwaza na nikiwa nakula je?
Yes.
Amen.
Amen.
Ndio nasikia hicho kitu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nikwambie kitu kingine.
Yes.
Juzi niliwaambia kitu hapa, nikasema sisi ni ruta. Ni ruta, tuna connect. Yaani tunasambaza upendo. Amen.
Amen.
Ruta zile, ruta zinazua zile wifi zile.
Yes.
Ni kadude kadogo au wengine kubwa hivi, iko tu moja. Lakini unaweza ka connect watu zaidi ya watatu, wanne, watano. Yaani wana connect.
Hallelujah.
Na leo utakachokifanya leo, wewe ndio utasimama, afu kuna wengine wata connect.
Yes. Amen.
Umeelewa? Yaani iko hivi, wewe utakuwa sehemu tu umekaa, afu unashangaa vitu vinatokea. Watu wanamtukuza Yesu wako kwa sababu wana ushindi wanaupata kutokana ambavyo umesimama wewe.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Umesikia?
Yes.
Tukimaliza ibada hautoniuliza hiki. Ili utakuwa umekiona mwenyewe.
Yeah. Yes.
Utakuwa umekishuhudia mwenyewe.
Amen.
Umeelewa?
Amina.
Tuliona tupo kwenye kitabu. Leo ni siku ya 17 ya mfungo wetu wa siku 40. Namtukuza Bwana kwa ambao wote wamefunga, na kila nikitazama karibu naonaga ushindi kwa watu ambao wamefunga, na Mungu azidi kuwasimamia, azidi kuwapa neema isiyo ya kawaida, azidi kuwasaidia na kuwafanikisha mambo makubwa kwenye maisha yenu. Na siku 40 zikiisha, tamshangilia Bwana isivyo kawaida.
Yes. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuliona ibada iliyopita juzi hapa, tuliona Mungu anaponyamaza kimya.
Yes. Amina.
Tulijifunza kwa nini Mungu ananyamaza kimya, na tukasema somo linaendelea mpaka leo.
Yes. Yes.
Leo tutaangalia kwenye kunyamaza kimya, malengo ya Mungu ni nini? Mungu analenga nini? Mungu anakusudia nini kwenye kunyamaza kimya? Tuliona kwa nini Mungu ananyamaza kimya. Tukaona Mungu anakuwa anafanya kazi kwa mtu.
Tukaona namna gani ambavyo Mungu kuna namna kazi inafanyika wakati wa ukimya wake, kuna vitu anavishughulikia. Hapa ni kipindi cha majaribu. Amen.
Amen.
Ni kipindi ambacho mtu anapita. Ni season ambayo tunajifunza kwa namna ya kupitia majaribu ya hapa na pale. Tuko kwenye somo hilo na leo tunaendelea kujifunza, bado tupo kwenye nafasi ya Mungu kunyamaza kimya.
Amen.
Kwa nini Mungu ananyamaza kimya?
Yes.
Mungu anaponyamaza kimya huwa kuna nini kinatokea chini?
Yes.
Tuliona Mungu anafanya kazi juu yako. Amen. Haleluya.
Amina.
Umeelewa eh?
Yes.
Tukaona kwamba kuna namna Mungu anahitaji uyatimilizie mapenzi yake. Uingie ndani ya mapenzi ya Mungu, ukae pale. Sasa Mungu akiongea kila saa, kuna namna hautokaa. Amen.
Amen.
Kuna wakati ambao Mungu anahitaji kukutrain, kukufundisha, na mafundisho ya Mungu kuna mengine ambayo yanatakiwa kuja kule unapotoka mavumbini unakwenda juu. Hapa katikati ili ni darasa. Amen.
Amen.
Hii darasa la magonjwa, la kukataliwa, la kuchukiwa, la kutukanwa, la kushindwa, la kutokuwa na kazi, la kutokuwa na ndoa au kuwa na ndoa ya ajabu, la kutokuwa na watoto au watoto wa kufanya upitie. Ni darasa.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Na kufundisha leo kwamba sio kila mateso ni mateso na sio kila mapito ni mapito, ila mambo mengi ambayo yanatokea kwenye maisha yetu, mengi yetu ambayo tunayaona, Mungu anayaachilia ili kwamba tunaandaliwa kwenda kuwa watu fulani baadaye.
Yes.
Hawezi kufika unakokwenda kama unavyotaka wewe.
Yes.
Kwa sababu ndani yako wewe yuko Mungu mwenyewe.
Amen.
Ndani yako wewe kuna mtu wa thamani mkubwa sana yuko ndani yako, ambaye akikaa siku moja atamtukuza Mungu kwa sababu moja, alipotokea hapakuwa kawaida.
Amen.
Uko na mimi?
Yes.
Unanielewa vizuri sana?
Yes.
Tuliona pia kwamba Mungu anafanya mambo fulani nje na taarifa, nje na kukwambia, anakuandalia vitu ama watu ambao watakusaidia kwenye kusudi, ambao wakija watasababisha wewe kufanya kila kitu kwa hali ya kawaida, kwa hali ya uzuri. Amen.
Amen.
Unajua, usipende kuwahi sana kutoka hapo ulipo, kwa sababu kuna sehemu unatakiwa kufika ukutane na vitu ama watu ambao Mungu kashawaandaa.
Amen.
Na ndio maana muda mwingine Mungu anakuchelewesha.
Yes.
Amen. Mungu anakuchelewesha.
Amen.
Wewe unahisi unachelewa, lakini kuna kuchelewa ambako sio kuchelewa, ni kutengenezwa, kujengwa, ili utakapofika mara ambapo unahitajika vitu vitokee, kwa sababu kuna watu na kuna mbegu tayari Mungu kashapanda.
Yeah.
Niliwapa mfano nikamwambia Elizabeth alikuwa tasa, manake aliwahi kuolewa kabla ya Mariamu. Alikuwa tasa, akuzaa. Mungu alifunga tumbo la Elizabeth. Umeelewa hapo?
Amen.
Alipofunga lile tumbo, nini kilitokea? Wakati malaika Gabrieli anamtokea Mariamu, anamwambia sasa, sikiliza, limebarikiwa tumbo lako, lakini sikiliza, kuna ndugu yako Elizabeth ambaye tayari sasa hivi ana mimba ya miezi 6. Amen.
Amen.
Mimba ya miezi 6. Kwa hiyo sasa Mariamu alipoondoka, waliposalimiana, ile salamu mtoto wa ndani akasikia, akacheza, manake destiny na destiny zikakutana. Kwa nini?
Hallelujah.
Sikiliza, manake kama Elizabeth angewahi kuzaa, Yohana angezaliwa muda ambao Mungu hakupanga, manake Yesu asingempata mtu wa kumtangulia.
Yes.
Umenisikia?
Amina.
Umenielewa?
Yes.
Kwa Mungu kuna kwenye ukimya anatengeneza mazingira. Let me tell you, akumwambia Elizabeth kwamba nimekufunga tumbo, sasa tulia. Alinyamaza kimya. Yamkini Elizabeth aliomba ili apate mtoto lakini havikupatikana, na Mungu alinyamaza kimya. Usiumie sana usipomsikia Mungu, ila umiza kichwa chako sana kuelewa unapoelekea. Si umenielewa?
Yes.
Manake focus kwenye hicho ambacho uko nacho hapo. Moja, usitoke kwa Mungu. Mbili, usianguke. Tatu, kuwa mwaminifu machoni pa Mungu.
Amen.
Endelea kufanya kila ambacho Neno la Mungu linakutaka ufanye. Huko uko mbele utakutana na Bwana. Huko unakokwenda utakutana na Bwana.
Amen.
Mungu inawezekana usimpate hapa, lakini as long as Mungu anasema kwamba anautangaza mwisho huko mwanzoni. Mungu anasema yeye ni Alfa na Omega. Kwa maana yake ni kwamba mwisho wako Mungu anaanzaga nao mwanzoni. Huwa anautangaza.
Yes.
Ndio maana anamtokea Yusufu, anampa ndoto kumuonesha uko mbele nini kitatokea, lakini amuoneshi itaanzaje. Upo na mimi?
Amen.
Unanielewa?
Yes.
Anamtokea nani? Yusufu, anaota ndoto. Ile ndoto inamuonesha namna gani Yusufu kuna watu watamuinamia, kuna watu watafanya nini, lakini amuoneshi mara pa kuanzia kwenda.
Watamwinamia.
Afa ananyamaza kimya. Haleluya.
Amen.
Safari inaanza, Yusufu anaanza, babaka anamwambia mwanangu, nenda kuangalie ndugu zako. Safari ndio inaanza, lakini Mungu amenyamaza kimya. Na kama Yakobo angejua kwamba anachokifanya ndo anaenda kumpoteza mwanae, asingefanya. Na ndio maana sometimes wazazi wengine waambie, moja ya upendo ambao alikuwa nao Yakobo hakuwa kawaida kwa Yusufu. Muda huo Yakobo mwanae wa mwisho alikuwa nani? Yusufu. Kwa alikuwa amemshikilia hivi, hakutaka aguswe kwa namna yoyote. Na ndio maana angalia, wote walikwenda mbugani, afu yeye alibaki na mwanae. Kumpenda mtoto wako kwa kiasi hicho pia sometimes ni kumharibia. Umesikia watu wa Mungu?
Amen.
Unaweza ukawa unahisi unapenda mtu, unampenda mtoto, kumbe ndio unamharibia destiny yake kwa sababu ya kumkumbatia. Muda mwingine mwachilie. As long as una Mungu na unamtanguliza Mungu juu ya uzao wako, hatopotea mtoto, Mungu atamlinda. Unanielewa?
Amen.
Yakobo alisema hivi, nini? Mungu alichokifanya alifunga akili Yakobo asijue kwamba safari imeanza. Umeelewa?
Amen.
Kwenye kimya cha Mungu kuna maongezi makubwa yanayohusu destiny yako.
Amen.
Kwenye kimya cha Mungu kuna kazi kubwa ya ujenzi juu ya taifa la Bwana kupitia wewe. Kwa wakati mwingine unaomba afu uelewi vitu, unashangaa unaomba lakini maombi hayaleti matokeo. Usiumie. Keep praying. Endelea kuomba. Mtu ambaye nimekata tamaa, kile anachokiomba, sikiliza, omba. Omba, vitatokea, muda bado. Mungu bado anakuangalia, akikupa sasa hivi atakuumiza, atakupoteza. Kwa anajaribu kunyamaza, anajaribu kukuacha. Uendelee kuomba, endelee kuwa mnyenyekevu. Utakuwa mnyenyekevu lini kama Mungu atakujibu haraka? Amen. Utajifunza lini kuvumilia kama Mungu akikujibu haraka? Hello.
Amen.
Utajuaje ukuu wa Mungu kama Mungu akikujibu haraka? Unanisikia vizuri?
Amina.
Unanielewa vizuri sana? Nao Yakobo alimwachia mtoto. Ndio ilikuwa mara yake ya mwisho kumuona. Hakuwahi kumuona. Alikuja kumuona Mungu alipoongea. Amen.
Amen.
Yakobo akamwachia mtoto akaenda. Walipomuona akasema, oh, mwana ndoto amekuja huyu hapa. Wakawa na mipango. Mipango mibaya. Juzi niliwaambia hivi kwamba mipango mibaya ya adui zetu nyingine sio ya kutuua, ni ya kutupeleka.
Hallelujah.
Umesikia?
Amen.
Soma Biblia vizuri sana. Mipango mibaya ambao watakufunga kila siku, lakini kuna siku kifungo hicho kitageuzwa. Kitageuzwa. Umeelewa vizuri sana?
Amen.
Kitageuzwa, kitakuwa sio kifungo tena, ni daraja. Utaanza kushangaa, hivi nisingefunga ingelikuwaje? Kwa sababu walipokufunga ulianza kuomba kwa bidii, walipokufunga ulimtafuta Mungu kwa bidii, walipokufunga walikufundisha kumsogelea Mungu uso wake. Umeelewa?
Amen.
Lese kama ungezaliwa leo haujawahi kuona shida yoyote, Mungu wako lazima awe mdogo. Wakapangwa akasema, sasa hapa huyu hapa huyu hapa huyu hapa tumuue. Reuben akatoka sema hapana, namuaje? Msimuue bwana, msimuue, simumweke tu, mwamweke tu hapo. Haleluya. Akatoka Reuben. Alipotoka Yuda akasema hapana, kuliko kumuua ni bora tumuuze tu. Haleluya, tumuuze tu.
Amina.
Umesikia? Yaani Mungu pia anaandaa adui zako, anawaandaa adui zako wakae kikao, wakupangie namna ya kukupeleka kwenye utukufu wa Bwana.
Yes. Amen.
Umesikia?
Yes.
Umeelewa?
Amina.
Yesu Kristo alipokuja hapa, alikuja akatukomboa. Moja kitu ambacho ametupa ni akili. Hizi akili tunataka tuzitumie hapa hapa ambako hatuelewi kitu, tuelewe kwamba Mungu hapa anamaanisha nini hapa. Hizo akili zitumie. Amen.
Amen.
Wamidiani wakaja, wakati wanapita wakaona kabisa kwamba ngoja tumuuze. Mungu alipotazama Yakobo, destiny ya Yakobo haikuwa kwa baba yake, ilikuwa ugenini. Amen.
Amen.
Ilikuwa nini? Kuwa Midiani pia ilikuwa ni sehemu ya kutimiza ndoto. Biashara iliyofanyika, maanake ni kwamba dharau ambayo mwanadamu anakupa, namna ambavyo unawekwa chini na kanyagwa na kuwa matope, accept it. Accept it. Kwa namna gani? Mungu Baba nitoe kwenye mateso haya. Msikiliza, hata Yusufu inawezekana aliomba hivyo, but nothing happened.
Yes.
Hakuna ambacho kilitokea. Mungu na sikiliza, aliingizwa kwenye shimo, sio kawaida. Aliingizwa chini, akazamishwa, manake akanyang'anywa utu wake, akawekwa shimoni. Alijiona takataka kama ambavyo unajionaga vitu havieleweki, unajiona takataka, unajiona kitu hakiendi, lakini let me tell you, ndo chanzo. Muulishe Mungu njia ambayo uliweka ya mimi kufika kule kwenye ndoto ambayo niliota ni ipi? Maana yake hii hapo. Umenisikia?
Amen.
Umenielewa?
Amina.
Wakampeleka. Walipofika wakakutana na Potifa. Potifa akakutana naye. Potifa akakutana pale, alikuwa kumbe na uhitaji wa mtu wa kufanya kazi za ndani.
Yes.
Umesikia?
Hallelujah.
Juzi niwaambia kama kuna watu wa kazi za ndani msiwadharau. Wameletwa kwako, wanapita.
Yes.
Alafu kuna siku watakushangaza.
Hallelujah.
Umesikia?
Amen.
Kuna watu wanafanya kazi za wapi? Za ndani. They are nothing. Wengine wengine nyie mko kwenye dining table, wengine mnaikaga jikoni. Sikiliza, uko unamtengeneza au juagi tu.
Yes.
Unamtengeneza huyo binti, huyo kaka unamtengeneza au juagi tu. Alafu hivi viumbe vyako ambavyo vinakaa kwenye dining table ndio huko unavizika. Unaharibu destiny yao bila kujua. Sio kama unanielewa?
Amen.
Msiwadharau mabinti wa kazi. Msiwafanye kama ni slaves. No. Hawa watu wana umuhimu sana. Wasingelikuwepo ungefanya mwenyewe, si ndivyo? Kwa wathamini, waheshimu. Yusufu alipita pale kama mtu wa kazi za ndani ambaye hana chochote, lakini Mungu amemwandaa Potifa na mke wake, amewaandaa kuwaletea huyu mtu kwamba kupitia wao mateso mtakaompa ndo kiwango ambacho nimemwandalia cha kumpeleka kwa waziri mkuu. Kwa maana usimdharau mtu unayemuona anayekuja kwenye maisha yako. Sikiliza, kuna sababu. Ndio maana uko hapa ni Mkristo, mwambie Mungu, kila atakayekuja kwenye maisha yangu, Bwana, naomba nifundishe namna gani ya kumfanya ili kesho Baba aseme nilipita pale na nikavuka.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Umesikia?
Amina.
Umenielewa?
Yes.
Vyote ni viwango Mungu ameviweka. Alivyoenda pale, mwanamke akamwona Yusufu akamtamani. Mwanamke aliandaliwa na Mungu amtamani, alafu akamfundisha Yusufu neno nini? Uvumilivu. Akamfundisha Yusufu neno uaminifu. Umesikia? Maana yake ni kwamba uaminifu aliokuwa nao Yusufu ndani ukamfanya asianguke mbele yule mwanamke. Kwa sababu gani?
Yes.
Ndani ya uaminifu Mungu yupo anapatikana. Umenielewa? Ndani ya nini?
Ya uaminifu.
Ya uaminifu Mungu anafanya nini? Hata kama vitu haviendi, kuwa mwaminifu.
Yes.
Yaani hata kama tokeo watu wa kurubuni, unaona kabisa hapa hii ni njia ya kunipoteza, baki pale pale. Hata kama unahisi kwamba nisipokula leo nitakufa, as long as Mungu yuko pamoja na wewe hutokufa. Atakuinulia njia. Umomo kwenye mapito, utashangaa siku imepita, unasema hii imeishaje? Ndio imeisha. Kwa sababu gani? Mungu anajua anakopeleka. Haleluya!
Amen.
Kila kitu unachokiona ni mapenzi ya Mungu, ila tu kwa sababu ya kutokuelewa utabaki pale. Badala ya miaka 400 inageuka inakuwa miaka mingapi?
450.
450. Umeelewa?
Yes.
Hapo hapo ulipo kuna sababu Mungu amesema shukuruni kwa kila jambo, maana haya ni mapenzi ya Mungu.
Mapenzi ya Mungu haya ambayo unayasikia, ambayo unayaona, ndio haya ambayo unayaona.
Amen.
Hivi ambavyo haviendi ndio hivyo hivyo, ndio mapenzi ya Mungu. Na Mungu anasikiliza. Mungu kwenye ufalme wake hawahitaji watu wa kawaida. Anahitaji watu ambao kuna namna fulani wamemwelewa. Utakaaje na kumsifu Bwana afu mjui? Lakini siku ambayo Yusufu anatoka gerezani, anaitwa. Alipoitwa anasema unaitwa na mfalme. Kipindi kile naambia, kipindi kile kwamba akiitwa na mfalme maana yake ni kama unajua kama hapa ni kunyongwa hapa. Kwa makosa niliyofanya, nimeambiwa nimebaka mtu, nilikuwa na force mtu kutembea naye, ili kosa lazima ninyongwe. Anatolewa, ajui kwamba ndo kashaenda. Haleluya.
Amina.
Mungu leo akusikie
Amen.
na akutoe hapo ulipokaa muda mrefu.
Amen.
Akutoe hapo ulipokaa pasipo kujua unakoelekea.
Amen.
Na akupe mwelekeo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Alimtoa, lakini namna ya kutoka hapo ulipo ni kumwambia Mungu, naomba hichi ambacho niko nacho mimi leo kitumike. Kitumike hivi ambavyo nakuelewa leo. Kuwepo na kutumika. Sikiliza, anaambia sikiliza, nyie mnaenda kwa sababu ya ndoto zenu, ila mkifika nikumbukeni. Manake kumbe Mungu amemweka gerezani. Yusufu ameingia gerezani ajui kutafsiri ndoto, but gerezani Mungu amemfundisha.
Yes.
Ndani ya mapito kuna elimu.
Yes.
Amen. Ndani ya mapito kuna nini?
Kuna elimu.
Kuna elimu, na hii elimu lazima ukae chini uelewe. Ufanye nini? Uelewe. Hicho ni kipindi ambacho Mungu utamsikia, atanyamaza kimya. Yesu anasema kikombe hiki kiniepuke. Maana yake ni kwamba kikombe nini? Kazi hii ambayo umenipa iniepuke. Kikombe hiki cha mateso. Maana yake ulichokibeba ndo kinaleta mateso.
Yes.
Anasema kiniepuke, kisiwe mbele yangu, lakini akasema Baba, iwe tu ni mapenzi yako. Maana yake ni kwamba mapenzi ya Mungu yanapokuwa yanatimizwa, don't worry. Don't worry. Don't worry.
Yes.
Don't worry. Mwambie mwenzako don't worry. Haleluya. Biblia inasema hivi, tunao ufalme usiotetemeshwa, usiotikiswa.
Yes.
Huo ndio ufalme ambao tuko nao.
Amina.
Ametupa ufalme huo. Anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Uje ufalme ambao hautetemeshwi. Maana sisi tuliopokea ufalme huu hatutetemeshwi, lakini ufalme hautuzuii kupita. Ila unakuja kwenye kupita unatujenga tusitetemeshwe. Na ndio maana sasa hauwezi ukaipata imani inayotakiwa ambayo Mungu anaitaka hiyo ndani yako pasipo kukaa chini na kufundishwa.
Amen.
Umenielewa?
Amina.
Umenisikia?
Yes.
Mambo yote yatapita. Yote unayoyaona haya yatapita, ila yana muda wake. Kubali hapo ulipo kwamba Mungu asante, najua hapa sio tu napita, niko darasani. Asante Mungu, na nyenyekea ndani darasa hili. Na naomba Mungu Baba lisikawie hili darasa.
Amen.
Lisikawie hili darasa ambako Mungu ananifundisha. Asante kwa kunipa walimu. Ni wachawi walimu. Wachawi hao wanaokukataa, wachawi. Ndugu zako wamekutenga, ni walimu. Wanakufundisha namna ya kumtumaini Bwana na kumtegemea Bwana, usitegemee wao. Kutengwa na wanadamu manake unapelekwa kwa Mungu ili sasa Mungu awe kimbilio lako. Anasema Mungu ndiye ngome yetu, mwamba wangu na kimbilio langu. Anasema Bwana nimekukimbilia wewe, usikawie sasa. Haleluya. Mungu anakufundisha. Hautowahi kujua ukuu wa Mungu kama watu wamekuzunguka. Labda waondoke kwanza, ubaki peke yako, afu uelewe kwamba kumbe namhitaji Mungu, sio mwanadamu.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amina.
Yesu akasema sikuja kuleta amani bali nini?
Panga.
Maana yake ni kwamba wewe na mamako hamtakuwa pamoja kwa sababu ya kumkubali Yesu.
Yes.
Sasa Mungu akikutazama anakuona bado una chembe chembe za kushikilia vitu, anambia sikiliza, nitavitoa ili ujifunze kuja kwangu.
Yes.
Are you there?
Amina.
Are you there?
Yes.
Mnanielewa vizuri sana?
Yes.
Amen. Sasa acha Mungu akushepu.
Amen.
Umeelewa?
Amina.
Acha Mungu akutengeneze.
Amen.
Acha Mungu akuandalie sehemu.
Amen.
Kuna mara unaelekea hapo ulipo sio pa kwako.
Yes. Amen.
Kuna mara ambako furaha ya Bwana itasikika kwenye maisha yako.
Amen.
Kuna mara ambapo Mungu ameshapanga, ameshaandika. Mara ambako ndiko maziwa na asali utakunywa, utasaza, utakula, utafurahi, utauona utukufu wa Mungu sio kawaida, lakini umekamilika.
Amen. Amen.
Tukaona kingine kwamba Mungu anavipigana vita visivyoonekana wakati yuko kimya. Amen.
Amen.
Kwamba wewe uko hapo but hujui. Kuna sehemu Mungu anakuvusha kuliko kawaida ila hujui. Anamwambia Yusufu, mtoe mwanao hapa, toe hapa, peleke huko Misri, kwa sababu mfalme wa ile eneo ana mpango mbaya na huyu. Amen.
Amen.
Mungu akuwafuata wazazi wote wa watoto wadogo kuambia watoe watoto wao, sababu Herode anakuja kuua. Mungu alimfuata mtu ambaye alikuwa na mpango naye.
Yes.
Kuanzia leo uwe na mpango na Mungu.
Amen.
Naomba sana Mungu ana mipango na sababu atakupigania, atakulinda. Usiwepo duniani for nothing. Tuko hapa kwa sababu kuna kitu cha kutimiza. Mikono yetu hatujapewa bure, tumepewa kufanya na kushika. Hii miguu hatujapewa bure, tumepewa kutembea. Tutasafiri kwa sababu ndani ya safari ndo kuna agano. Tutasafiri, tutatembea, tutatoka sehemu kwenda sehemu kwa sababu Mungu ametupa hatua ambazo zimeimarishwa. Kuna mambo Mungu ameyaweka humu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu Mungu ameviweka hapa, vitu tuko navyo hapa, viko kichwani tumevibeba. Kuna mizigo ile laini, anasema mzigo wangu ni mwepesi. Mungu ametupa hupo.
Yes.
Akasema nina mtu mwenye mpango, nina mpango na mtu ambaye nimemtuma, amebeba watu mgongoni mwake. Ana watu, hakifa watu watakufa. Maana Mungu akitazama akakuone kabisa una faida kwenye ufalme wake, na uwe faida ndio utaileta hapa duniani.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ushawahi kupita afu kaisi kama Mungu hayupo hivi? Ushawahi kufika hiyo hatua? Nasema bwana, mambo yamekuwa, linatoka hili linaingia hili, linatoka hili linaingia hili. Hivi mimi nani? Wewe ni mkuu.
Yes.
And that's why havikuachi. Amen.
Amen.
Umeelewa?
Amina.
Umenisikia vizuri?
Amen.
Mapito. Nikawaambia kitu kimoja kwamba Mungu anapokuwa anatupigania vitu vingine, alafu kwenye plani zake kuna mambo ya ajabu. Akasema sikiliza, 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 nikwambie. Naomi, nitamuua mumeo na watoto wako, lakini amtafuta Ruth ambaye atakuwa bibi wa mtu.
Amen.
Kama hamjasoma hapo, mmesoma hapo, si ndivyo?
Yes.
Naomi alimpoteza mume wake, akapoteza watoto wake wawili, lakini target ilikuwa ni Ruth. Kwa maana yake ni kwamba mimi nakuombea uwe target ya Mungu. Uwe nini? Uwe target ya Mungu. Kwenye kuwa target ya Mungu, kubali vitakavyotokea kwa ajili ya kicheko chako cha baadaye. Alipokufa mume wa Naomi, wakafa watoto wake, akiwemo na mume wa Ruth. Kumbe Ruthu kuna mipango Mungu ameshaisuka, lazima akutane na Boaz. Ndani ya Boaz na Ruthu kukatokee mtoto ambaye kupitia mtoto huyo kuna kizazi ambacho kinakwenda kuonekana mpaka Yesu. Yesu anatokea wapi? Anatokea hapo. Umenielewa? Umenisikia?
Amen.
Na angalia mpango unapoanzia, unaanzia kwenye maumivu, unaanzia kwenye kupoteza, unaanzia huko mara ambako jicho lako halioni, hapo ndipo kuna uhusika wako.
Yes.
Mungu akusaidie.
Amen.
Kuelewa hii injili ya leo na neno la leo hili halitakubakisha salama.
Yes.
Kuna kitu lazima kifanyike. Haleluya. Nimeanzia Ijumaa na ninakuja Jumapili.
Yes.
Nilikupa msingi uelewe, afu naingia leo. Amen.
Yes.
Kuna malengo gani? Kusikia kwamba utafanya hivi na hivi na hivi ndio utajenga kanisa. Mpaka leo. Na nayoyapitia ni mazito na ni magumu na ni makubwa. Usio unanisikia?
Yes.
Umenielewa?
Amen.
Nayapitia mambo ambayo kiuhalisia yanauponda moyo, yananiumiza. Kuna muda nakaa chini nasema da, au duma kitu kibaya, sio cha kawaida cha kukimbilia. Kama kuna mtu anataka kumtumikia Mungu, usikimbilie kufanya kazi ya Bwana. Acha muda wa Mungu. Na hata ukifika muda, kuna sehemu ya kupita. Lazima magugu na ngano vianze kutembea pamoja mpaka siku ambayo magano yatatengwa na magugu yatatengwa.
Amen.
Umesikia?
Yes.
Hivi can you imagine? Hakuna mtumishi yote ambaye anapenda kuhudumia watu hivi. No one. Mimi mwenyewe sipendi. Lakini Mungu alichoniambia wakati naomba, akasema don't worry, continue. Si umeelewa?
Yes.
Don't worry, continue. Asha. How? Naendeleaje hivi? I continue. Umewahi kulala njaa? Hapana. Umewahi kukosa nguo ya kuvaa? Hapana. Sasa unataka nini? Watoto wako wana shida? Hapana. Mke wako ana shida? Hapana. Unataka nini? Unataka watu wengi? Ndio. Sikiliza, haiko hivyo mwanangu. Seto. Bado. Mungu kila akiangalia unataka kuongoza viongozi, unataka kuongoza mawaziri kanisani kwako, unataka kuwa na wabunge kanisani kwako, lakini Mungu anakutazama capacity, uelewa wako umefika kiwango gani cha kunielewa mimi nikupe watu unaowataka.
Yes. Yes.
Hey. Kila Mungu akikuangalia unataka ndoa, lakini kila akikuangalia kuna vitu una lack. Haujajikana, hujajitoa, hujaamua kuwa mama.
Yes. Yes.
Hujaamua kuwa mama ndani ya nyumba. Bado wewe ni binti, una vitabia tabia fulani vya umbeombea, una namna fulani. Mungu anaona no, you don't deserve to be there. Kwanza sasa struggle for it. Pambana sasa namna ya kujua. Na Mungu ataua kila kitu, ataondoa watu, atawaleta watu ambao wewe kuwepo utachukia rafiki zako bure. Kumbe hutaki kuwachukia. Ni mpango wa Mungu mwe hivyo, kwa sababu hamfai kuwa pamoja. Mungu anakutengenezea watu wengine wakuja ambao watakwambia mwanangu, ndoa iko hivi na hivi na hivi, na uwasikilize uende kwenye ndoa ukiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unataka kuingia kwenye ndoa, Mungu anaangalia wewe na watoto haviendani. Sasa atakupaje watoto wa kuwatesa? Mungu anakuandaa uwe mama uwe baba ambao unajua kama nikitoka na 10,000 nisile peke yangu. Kuna namna bado unakaroroka kula kula ovyo ovyo. Kwa Mungu anakuandaa uwe na ile tabia kwamba 10,000, 5,000 ya kwangu, 5,000 ya watoto wangu, 5,000 ya familia, 5,000 ya kwangu, lakini pia sio ya kwangu, 5,000 ni ya kufanya kwa ajili ya familia.
Amen.
Mungu anakuandaa.
Yes.
Umejikana. Kila ambapo unataka kwenda kuna sadaka, kuna gharama ya kutoa.
Yes.
Usipotoa hutokwenda, utabaki pale pale. Wakati nimeanza huduma, dada yangu akiroho akaniambia, ndugu wangu, muda wa kutokula umefika. Ha, kaambia vipi? Muda wa kutokula umefika. Akasema hapo na huduma, ndugu wangu, hutaki kula. Siku moja amenikuta na kitambi. Ambia, Dennis, wewe unafunga kweli wewe? Akasema nafunga. Sema hapana, haufungi. Nilikuwa nafunga lakini kawaida. Afu kwa nini nilikuwa nafunga kawaida? Vitu vinatembea, na hudumia watu wanafunguliwa, wanashuhudia, nguvu zipo. Lakini unakotaka kwenda haufiki. Utabaki kuhudumia watu, watapona, watafaa sababu una Mungu. Ila kufika kule hautokwenda kwa sababu ulipi gharama za kukupeleka kule.
Yes.
Nikaingia magotini nikamwambia Bwana, what should I do? Mungu akaniambia sikiliza, nakupa assignment ya kufanya. Hii ni assignment ya maisha yako. Kwa kila mwaka lazima ufunge siku 200. Akasema, woo, siku 200 nafunga hao. Haleluya.
Amen.
Utakuwa Juzi niko kwenye mfungo wa siku 200 nafunga. Amuone kitambi hakipo, hakiwezi kuwepo. Hii sio mazoezi. Hii ni unajua inafika hatua mpaka kutokula mchana ni kawaida.
Yes.
Sio maamuzi. Yaani kutokula mpaka unasahau kwamba kuna kula. Mwanzo ilikuwa inasumbua, sasa hivi hata kula unaweza ukafika nyumbani na ushangae unatamani kama kuendelea hivi. Hiyo nakumbuka kuna kesho inabidi ule.
Yes.
Siku kama 5 zimepita, Mungu amenipa assignment nyingine ndani ya mfungo wa siku 200.
Yes.
Mifungo mingine mizito. Manake ni napotaka kwenda gharama yake ni kubwa kuliko duka.
Yes. Amen.
Hii ni huduma, hii sio duka. Nyinyi ni wateja, si ndivyo? Amkuja hapa kuchukua mchele na unga hapa. Mnakuja hapa ili mkamilishwe ndani yenu.
Yes.
Sasa ndani yenu humo kunahitajika mtu ambaye amelipa gharama.
Amen.
Na niko nalipa gharama kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
Amen.
So you have to win together. Hallelujah.
Amen.
Umesikia kwenye kujikana?
Yes.
Umeelewa hapo?
Yeah.
Tuliacha kazi my dear.
Amina.
Hatukusita. Ilikuwa ngumu lakini tuliamua kuacha kazi. Kuna vitu vingine ambavyo vinakupa raha. Stop them. Visiwepo around you. Havina maana kwenye ufalme. Ungelikuwa Musa Baraka ungefanyaje bana? Unaona kila kitu unakipata. Kwa Farao unaingia na kutoka. Kwa sababu ni binti Farao. Binti Farao ndo mama yako. Umeelewa? Clementine unaelewa? Hebu imagine. Hebu imagine na unaitwa na rais wa Tanzania, mama yetu hapa. Anakuita, ambia Rehema, nataka kukuofa maisha yako yote, usipite.
Yes.
Alafu wewe anamwambia utakaa Ikulu hapa. Alafu wewe unajua kabisa Sumbawanga Mungu alishakwambiaga miaka mitano iliyopita Sumbawanga pana kuhusu. Afikiri ukiangalia Sumbawanga mateso, hapa raha. Kwa unaangalia hii raha inakuzika haraka. Haya mateso yanakujenga kukufanya siku haupo duniani kuna jina lako.
Amen.
Umeelewa?
Yes.
Utaenda wapi? Sema tu kimoyomoyo, afu nje toa kingine. Ehe, kimoyomoyo utaenda kwa Samia. Ki nje unaenda Sumbawanga, si ndivyo? Haleluya. Yes. Nikwambie kitu. Tume struggle. Mmoja wetu alio struggle kutoka kwenye misingi ya mizimu familia hai. Nimepambana sana. Mpaka kuna siku nasema kuanzia leo basi sifungi tena wala siombei tena kuhusu mizimu. Kila nikienda kwa mtumishi, ambia mtumishi, wewe sio wa kawaida. Wewe mtumishi mkubwa, lakini da mizimu ya kweli. Hiyo sentence ilikaa mpaka nikaona sasa sitaki kukutana na mtumishi yoyote anayeona. Sababu wanani kama nakuwa distracted, nachanganyikiwa. Mwaka jana mwezi wa 10 nimekaa tu, niko nyumbani nimewaza tangia 2020 mpaka sasa hivi 2025 maisha yangu yakoje ya kiroho? Nimeomba, nimeomba, lakini mbona kuna vitu sivielewi? Kuna vitu ambavyo havitokei na vinasemekana eti ni mizimu ya familia. Nikasema no, kuna kitu kifanyike Mungu. Kuna siri gani? What should I do? Mwezi wa 10, mwezi wa 11, mtumishi mmoja akanitumia akasema, man of God, naona majira yako yamefika ya kuchanua. Nikasema okay. Mwezi wa 11 hapo sikuwa nimefunga kwa ajili ya kumuuliza Bwana, ila nilikuwa nauliza ndani yangu, what should I do?
Yes.
Mwezi wa 11, mwezi wa 11 tarehe 26 kukatokea muujiza wa ajabu sana. Ni wa ajabu sana.
Yes.
Amen.
Amen.
Mungu akasema sasa nakupa mtu ambaye atakuwa kiongozi wako kiroho.
Yes.
Sasa baada ya babangu kufa wa kiroho sikuwahi kuwaza vitu vingine. Akanipa, akasema wow. Kila siku ya Mungu kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 2 mwezi wa pili nilikuwa darasani.
Kila nikifunga macho hivi niko darasani nafundishwa kuhusu huduma, nafundishwa namna ya kufanya, nafundishwa vitu vingi. Alafu ilipofika Januari, Mungu akanambia nakuletea neno jipya kinywani mwako.
Yes.
Miaka mingapi? Tangia 20 mpaka 25. Nao 26 ndio Mungu anasema nakupa neno jipya. Imagine. Ninyi mnamtafuta Mungu mnachoka, si ndivyo? Alafu na watu wanamtafuta Mungu hawachoki na bado hampati. Unafunga siku moja tu unajifanya mwamba. Kuna watu wamefunga mifunga kavu haihesabiki.
Yes.
We have people tunasikia ambao generals of God ni wengi sana ambao amefunga, akikwambia kuna mtu amefunga siku 40 za kwanza Mungu akanyamaza kimya. Siku 40 za pili akafunga Mungu akanyamaza kimya. Siku 40 za tatu akafunga na Mungu amtokea sema sasa sikiliza. Mimi ni Mungu anayeponya na tutaanza kutembea pamoja. Kwa hiyo hesabu 40 mara tatu ndio Mungu anapa 40 hali chochote anakunywa maji peke yake. Ndio pale Mungu anasema sikiliza, na unaanza kukutumia. Wewe umefunga siku ngapi? Unafunga siku tatu kwa wiki kila wiki, si ndivyo? Unataka Mungu atokee? Never. Utakuwa unapata vidonti donti vidogo vidogo vya 10,000 10,000 visheni vinakudanganya kwamba ndio maisha. Sikiliza, iko sio kiwango chako cha maisha unakifunga, unakiharibu kiwango chako. Kuza likizo pia mwezi, ujifungie sehemu mwezi, umtafute Mungu, mwambie Mungu, sikiza, sirudi kazini huu mwezi, na nikirudi Mungu nataka nirudi kazini na kuelewa.
Yes.
Unaingia sehemu, unafunga si mwezi mzima, kwani usipowasiliana kuna unakufa.
Yes.
Unafunga si mwezi mzima, unaingia taa. Mwambie Mungu, nataka nikulingane, nikuone. That's a sacrifice Mungu anahitaji. Umewahi kufanya? You are the one God. Mungu hapatikani hivi. Mungu atokee hivi. Sikiliza, mapepo na majini mahaba yanakupenda kwa sababu mwili wako umepoa. Umepoa. Na hata ukichangamshaga mwili kwa moto, just inafanyika once, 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 inafanyika mara moja moja tu. Haifanyiki kwamba sasa na kwenda kuaga. Mwezi wa pili kakutana na mtumishi mmoja, prophet mmoja hivi, prophetess. Akaambia, man of God, naona neno la Mungu kinywani mwako. Mungu amekupa neno. Akasema, mtumishi usitoke hapo. Akasema wow, wow. Nimefika nyumbani siku naomba. Mungu akaniambia, now sikiliza, change your style of praying. Nikawaza tangia 20 mpaka 25 nilikuwa naomba nini? Mungu ananiambia sikiliza, mambo ya kupigana vita hizi napiga majini na bomoa na haribu, anasema stop them. Stop it kabisa, sitaki tena nisikie unaviomba hivi. Pray kuhusu mimi. Omba kuhusu Yesu Kristo.
Yes.
Ni kama unakiri kiri kuhusu Yesu Kristo.
Yes.
Kama unamshukuru, mshukuru Yesu Kristo. Ni hapo hapo, hapo hapo. Akasema sikiliza, watu wengi now they are busy fighting na kitu ambacho hakijui. Instead, badala ya kuja kwangu mimi niwe ndo mbele yao niwapiganie. Anasema vita ni vya Bwana, sio vya mwanadamu.
Yes.
Si ndivyo?
Yes.
Na kwa nini mna fight peke yenu? Manake nao ruhusu Yesu aingie kwako, ruhusu Yesu ndiye aende kukupigania.
Amen.
Inakuja ndani ya kujikana. Haleluya.
Amen.
Ndani ya kujikana. Nitoka pale kasema wow. Mwezi wa tatu Mungu akanifanyia jambo sio la kawaida.
Yes.
Tulienda lini kwa mtumishi kule? Ilikuwa mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza. Fika mwezi wa kwanza mtumishi akanipigia simu akasema, mtumishi nakualika. Kama mliona kuna clip nilituma, kuna mtu anatafsiri Kifaransa. Mliona huko mtandaoni.
Yes.
Nimeenda, tumefika, tukafanya huduma. Akaambia mtumishi tuna maombi hapa na mlimani. So na mlimani tutaenda. Akasema sawa. Nifika pale nimesimama na ubiri. Pamoja akatokea akasema, mtumishi na uvimbe. Nimeambiwa nisipofanya haraka kutoa naweza nikapotea. Nikasema oh, pole. Akasema let me pray for you. Nikamwombea. Alikuwa hapa anausikia.
Yes.
Nimemwombea kama dakika moja hivi na sekunde fulani.
Amen.
Nimemwombea.
Nikamwambia gusa vipi? Akasema sisikii uvimbe. Sisikii. Akasema umepona. Akasema tutakwenda mlimani, tutakutana mlimani, nitakupa maelekezo ya kufanya.
Amen.
Na mwingine akaja ananiambia kitu kingine, sikumbuki nini. Ananiambia vitu vingine hapo. Na vitu nikaviombea pale. Tukaenda mlimani, nikamwombea, ametoka mlimani yule mama. Amekuja nyumbani akatapika sana.
Yes.
Kamaliza, alafu akaenda hospitalini. Amefika hospitalini siku ambayo alimwambia atakiwa arudi.
Amen.
Ndio hiyo tarehe wamfanyie sisi ndine afanye operation.
Yes.
Amefika pale anambia nipimeni tena. Kumpima hamna kitu.
Amen.
Hamna uvimbe.
Yes.
Listen. Akashuhudia kanisani. So juzi niko na mtumishi ananiambia, Apostle, wanangu wanataka urudi.
Amen.
Nyinyi mkinifanyaga hapa mimi na watu wengi. Umesikia? Nyinyi jifanye nyinyi mmenizoea. Kuna watu wananitaka nawaambia nimemwelewa Mungu mimi mjue.
Amen.
Ha. Akasema mtumishi, washirika naona wameongea sana, wanataka urudi. Nikasema wao, utukufu wa Mungu huu. Ah, asante Mungu kwa kuniheshimisha. Baraka aliwaona, anawajua.
Amen.
Juzi nikamwambia Baraka kuna ibada inaandaliwa kubwa.
Yes.
Mtumishi amesema tunatakiwa kwenda kuhudumia watu wa Bwana.
Amen.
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 Mmesikia sala zenu?
Yes.
Mmenisikia vizuri sana.
Amen.
Lakini Mungu aliniambia Januari akasema naanza kukutoa. It took 5 years ya mimi kutokuelewa nini kinafanyika. Nao kwenye mwaka wa 6 Mungu ananiambia naanza kukutoa. Alafu ananiambia nanitoaje? Ila naanza kukutoa.
Amen.
Na nikaanza kutoka hivyo. Amen.
Amen.
Niambie nyingine. Niambie nyingine. Juzi mtumishi mwingine ameniambia, mtumishi, tunataka twende Kongo.
Yes.
Nikasema,
Amen.
Umesikia?
Yes.
Dena Frida, kaa mkao wa kula. Unaweza ukashangazwa hapo unaambia pa.
Amina.
Lakini nakwambia ukweli, vimetokea. Hivi vitu vinatokea. Niko ndani ya siku 200 za kujikana kumtafuta Bwana.
Amen.
Namba 2. Haleluya.
Amina.
Mchakato wa mafunzo. Mchakato wa mafunzo. Mchakato wa mafunzo. Mchakato wa mafunzo. Nikwambie kitu. Darasa ni muhimu. Kila kitu ambacho nataka kukifanya inahitaji darasa. Ila darasa la Mungu liko tofauti. Kuna mchakato wa mafunzo ambao Mungu anauachilia ndani ya watoto wake, kuwafundisha na kuandaa, alafu kuwapa. Juzi niliwaambia Mungu akikuita kutumi, akishakuita Mungu anakuandaa, alafu kishakamilika na kutuma.
Amen.
Umesikia?
Yes.
Umesikia?
Amen.
Leo nataka tufanye kitu kimoja. Amen? Kitu kimoja. Of course kwa imani, lakini mimi sitaki kusema kwa imani, tukifanye, yani nataka tukifanye, yani ni lili kabisa. Yani tushughulike vile vitu vizito vizito ambavyo vinamsumbua mtu.
Yes. Amen.
Vile vizito vya ndani ndio tushughulike navyo.
Yes.
Amen. Hatushughulika navyo, nitakwambia kwa nini tunafanya hivyo. Kwa sababu najua vimekaa kwako muda mrefu, ila ulikuwa hujajifunza kwamba Mungu alikuweka darasani akakuachilia hilo zigo. Uwe nalo hapo, umtafute Bwana kupitia hilo zigo. Nao muda unapofika nao umekuwa free, akili yako umemaliza, you have a degree kwenye mapito, so diploma.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu kwenye mapito tuna certificate na vyeti tu, na kuna watu kwenye mapito tuna diploma, na kuna watu kwenye mapito tuna degree. Angalau kidogo hiyo ndio level ya kwanza kusema sasa serikali inaweza ikaniona. Umesikia? Umeelewa eh? Yaani kwenye diploma ukiwa na mapito ya diploma anako ni cha wowote, ila degree kuna namna.
Sikiliza, Ezekiel anaambiwa kwamba sasa shuka, shuka, tunakwenda pamoja na kuonyesha ile bonde la mifupa. Maana yake nini? Kwamba sasa nakwambia maadamu naweza kubadilisha matatizo haya kuwa furaha. Amen.
Amen.
Akasema wajua wewe Bwana.
Yes.
Akasema sikiliza, nikikuangalia namna ulivyopita, una kiwango cha degree.
Amen.
Una kiwango cha kuanza kufanya mambo.
Yes.
Una ujuzi ndani yako ambao umelibeba neno. Umeelewa?
Amen.
Una kiwango cha ukamilifu ndani ya kinywa chako. Anasema ni kwamba nitawapa vinywa na hekima ambao adui au mtesi atoweza, yani hawezi hata kuingilia kinywa chako.
Yes.
Na hawezi kupinga unayoyatamka.
Amen.
Ukishafika level kwa Mungu amekupa kinywa na hekima isiyopingwa popote, maana umefika level ya kushinda majaribu yako.
Amen. Yes. Amina.
Lakini umepita darasani. Haleluya.
Amen.
Wangapi mshawahi kufunga mvua isinyeshe na haijanyesha? Mshawahi kufanya hivyo? Sinyoshe mkono. Ni hata kamuujiza kadogo hapo nakaa kanakushinda kamvua tu. Watatu tu. Haleluya. Wangapi mshawahi kuita hela ikaja? Wengine ni moja tu ya wawili. Haleluya. Wangapi mshawahi kuumwa ukasema na kukemea ugonjwa, nyamaza kimya, ukanyamaza? Hapo najua mko wengi. Haleluya. Sasa nikuulize swali. Vingine vinakushinda nini? Vingine vinakushinda nini? Kwa sababu leo nakwambia you are Jesus. Umesikia?
Amen.
Si Yesu amekuja?
Ndio.
Sasa ameingia kwako?
Yes.
Sasa anakaa ndani yako?
Ndio.
Amekugeuza, umekuwa yeye.
Ndio.
Kwa hata wewe ni nani? Si useme kwa nguvu, unaogopa nini? Hata wewe ni Yesu. Ndio maana nasema Yesu aonekane. Sasa ataonekana si sura yako hii, anaonekanaje yeye? Maana si wewe. Si yeye yuko ndani, anakugeuza, unakuwa chombo chake. Na kila unapopita ni wewe. Yesu akasema wewe mti, wewe ambaye hauna chakula, kuanzia leo nakulani kauka. Afa akaondoka. Umesikia?
Yes.
Lazima tufike level hiyo, lakini lazima darasa inahitajika ujifunze. Mungu anapokuweka darasani anakupa kunyenyekea. Nimekwambia kwamba Musa amekaa Misri miaka 40 na anapata akili. Maanake alikaa miaka ya kufundishwa, akatoka akaenda kwa mkwe kule, amekaa miaka 40. Alafu Mungu anamtokea kwenye kichaka, anamwambia sikiliza, nimesikia kilio cha watoto wangu, nao nakutuma, nenda. Anajua kazi yake. Anamwambia Mungu, mimi siwezi kuongea. Akasema sikiliza, acha ujinga, sio mimi ambaye nakumiliki wewe.
Yes.
Sio mimi ambaye namiliki kila kitu, maanake na mimi nishapanga, nina uwezo wa kufanya chochote.
Yes.
Ananyenyekea, anakubali, anaondoka, sababu alikuwa darasani. Lo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Darasa la muhimu. Na darasa mojawapo ni hapo ulipo umekosa pesa. Kila ukiangalia uoni popote. Mungu anakufundisha namna gani ya kukaa magotini, kunyenyekea, kutulia, usiwe na roho ya kukopa kopa.
Amen.
Amesema tutakopa, tufanye, tutakopesha. Wewe kabisa unakopa kwa sababu ya shida. Alafu Mungu anaendelea kukunyima. Sio kope, anakunyima ili utulie, uanze kuraise imani.
Amen.
Uanze kuwa na nafasi ya kumtumaini Bwana.
Yes.
Siku ambayo unajua kabisa kwamba nimeacha, na ukaona kabisa mbona naelekea kulala njaa, na ukakubali muda kabisa, saa 4 usiku, mbona kama inafika usiku sasa. Haleluya.
Amen.
Siku ya pili haitakuwa hivyo, sababu umeonesha nia ya kuacha na kubali kumtegemea Bwana. Umenisikia?
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Let me tell you.
Yes.
Nikaingia maombi, nikamwomba Bwana. Bwana, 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 Bwana na mimi. Bwana, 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 Bwana na mimi.
Yes.
Bwana, Bwana, Bwana na mimi. Nikasema sikiliza Bwana, mimi kuanzia leo nahitaji maisha haya. Maisha haya. Kiwango hiki. Kama ni pesa ni hii.
Maisha haya haya. Haleluya.
Amen.
Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, saba, nane, tisa, 10. Mungu anakuja kunijibu, nimekusikia. Umesikia?
Amen.
Na nilikuwa naomba, nahitaji kiwango kipya cha uchumi kipande. Nahitaji maisha fulani, kuna maisha nahitaji. Amen.
Amen.
10. Na yeye ananijibu, sio kama amenijibu, anasema nimekusikia. Sio kwamba chukua. Umesikia?
Amen.
Alafu na mimi nikasema asante Bwana Yesu. Na mimi naona sasa umenisikia. Aha. So fanya mambo. Wa 11, 12. Huu mwezi wa ngapi? Miezi ngapi imepita? Amenijibu jana asubuhi.
Amen.
Si unaelewa?
Yes.
Unataka pale pale. Mimi sielewi. Nimeenda kanisani, naomba, natoa sadaka zako hazimleti Mungu kwenye maisha yako. Understand this. Sadaka zako hazina maana kwenye ufalme, by the way. Wewe ndo una maana. Moyoni huku ndani vinavyotoka huko vina maana.
Yes. Amen.
Sio pesa yao. Hiyo pesa, sikiliza, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu kimoja. Yaani asema tusije nyumbani mwa Bwana mikono
Mitupu.
ili mambo ya kanisa yafanye nini? Yaendelee, sio Mungu. Sasa hii pesa unaitoa hapa Mungu haipeleki. Ila kwa sababu unasaidia kazi yake atakubariki.
Yes.
Lakini Mungu haipeleki. Hizi sadaka ukileta hapa tunaishughulikia sisi huko ndani huku. Tunaangalia nini tufanye, nini tufanye, ndivyo sadaka zinafanya. Amen.
Amen.
Umeelewa eh? Na kama usipotoa kafunge wewe siku 7 kavu uone kama ni rahisi. Ili upate nguvu za kuhudumia watu uone. Sio rahisi. Mungu asema usije nyumbani mwa Bwana mikono mitupu, kwa sababu ana mambo mengi ya kufanya kanisani.
Yes.
Lakini mbinguni hizi sadaka zako hazina kazi. Ndio maana kuna mtu anaweza akaja hapa ana sadaka na ana pa kutoa, lakini moyo akaufanya kuwa sadaka kwa Mungu.
Yes.
Na Mungu akapanda baraka za kawaida juu yake.
Amen.
Halo.
Amen.
Umenisikia?
Amina.
Utaingizwa darasani kwenye kipindi cha kunyamaza kwa Mungu. Mungu atakuingiza. Moja ya vitu ambavyo atakufundisha, alimfundisha Musa miaka 80, alafu ndo kwa miaka 80 Musa ndo ameanza kuchukua kundi la watu kulipeleka Kanaani. Miaka 80. Sasa miaka ile na sasa hivi ni tofauti. Umeelewa? Miaka 80. Ana miaka 40 ya Misri anafundisha uongozi. Namna ya kuongoza. Kwa Musa ametoka kule Misri, anaenda kule kwa mkwe, anajua uongozi ni nini. Amefundishwa kupitia hivyo tu. Kamfundisha kwenda kwa mkwe unyenyekevu. Anakwenda ni kwa mkwe, anakubali kukaa kwa mkwe ili tu achunge ng'ombe wa mkwe wake. Umeelewa?
Yes.
Amfundisha tu mapito. Ndio maana mimi sikiliza, wakati nimetoka Bukoba, nimekuja kusoma Dar, nimefika Dar mambo ya kusoma yamevurugika. Nimekuja kujikuta niko kwenye magari ya mafuso haya ya kunani vifusi, eti na mimi ndo ni tingo. Ha.
Amen.
Alafu kiangalia nitoka Bukoba na tingo haviendani kabisa. Na sikuwahi kuwaza kama naweza nikaingia kule. He, najishangaa siku moja niko Chanika eti kwenye machimbo ya michanga kule mashimo. Ha. Unalala kwenye gari, mbu anakung'ata, unasikia raha. Unasikia raha. Kule Chanika kulikuwa kuna maji, hakuna maji, ilikuwa kuna maji ya chumvi. Unaenda ukienda kuoga pale, ukioga nilikuwa na nywele nyingi. Kwa kila nikifanya hivi naona toa chumvi. Kabidi nipige kichwa chote upara. Na kichwa changu kilivyo kiangalia kichwa hiki na upara nilikuwa nafanya naye. Haleluya.
Amen.
Umenisikia?
Yes.
Sikiliza, katika vitu ambavyo nilikuwa mimi najua siwezi kufanya kazi za shida. Nilikuwa najua hivyo maisha yangu yote. Nilivyolelewa, nilivyokuzwa na kusoma, nilikuwa najua siwezi kufanya kazi za shida. Mungu akasema hapana, huu moyo nisipoua sitakuwa na mtu mzuri.
Yes. Amen.
Na kupeleka huko ambako uko unasema uwezi, ili ujifunze haya maisha yakoje, upate kunyenyekea, upate kuona kumbe kila kitu kimepangwa na Mungu.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Ha! Nimeenda. Baada ya kuona ile kazi ngumu, nikamwambia auntie, asikiliza auntie, hapana, naacha kazi. Hapo nimeokoka sasa. Naanza kupanga, nalalia box hizi, box Amazon hizi boxes hizi. Nikalaza pale, nikazipanga panga tofali, nikazipiga piga pale zikaa kama mto, nikachukua shuka chwa, nikalala. Umesikia eh?
Amen.
Na huwa ninaheshimu sana mtu anayeanzia chini.
Yes.
Na huwa nina kitu cha kumwambia kwamba usikate tamaa.
Yes.
Sio mwisho wako.
Amen.
Weka bidii.
Amen.
Mpende Bwana.
Amina.
Mpende Mungu.
Yes.
Yuko anakufundisha. Kuna siku utafika juu, hautodharau wa chini.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Umenisikia?
Ndio.
Tumekutana mengi, lakini mafundisho unapata ni elimu. Tufungue Zaburi hapa 32.
Amen.
Zaburi 32. Zaburi 32 kuanzia 8. Anasema hivi: nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. That's God. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri jicho langu likikutazama. That's God. Mungu akamwambia atakufundisha. Sasa hata kuja daftari na kalamu utaandika? Hapana. Atakufundisha, atakuachilia. Kuna sema atakuweka kwenye chuo. Amesema miaka 40 wamekaa Horebu kwenye jangwa, hamna chakula, hamna maji, mkae hapa miaka 40. Walipofika miaka 40 akasema sasa sikiliza, nimetosheka na nyie kukaa hapa, nao nawaruhusu ingieni kwenye nchi ya maziwa na asali.
Yes.
Naona ni watu mnaostahili.
Amen.
Ndani ya jangwa Mungu anashusha mana. Ndani ya jangwa tunaona Mungu anamwandaa Musa, anampa sheria na amri 10 zake anampa. Ndani ya jangwa tunaona kuna mwamba unatoa maji ndani ya jangwa. Manake anawatengeneza kuamini, anawatengeneza kuona kwamba ni Mungu anayeweza, sio nyinyi. Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Lakini sasa baada ya darasa kukamilika ndipo Mungu atakuachilia, atakupeleka. So hapa ulipo jitathmini, umeshajua? Wewe ambao unasoma Biblia unalala usingizi, umeshajua? Wewe ambaye kusoma Biblia ni mpaka ujipange, umeshajua? Wewe ambaye kuomba dakika 5 amina, umemaliza. Sikiliza, viwango vyako vyote na maombi dakika 5. Shakataya. Haleluya.
Amen.
Rafiki yangu jana tena akaniambia, "Wewe mbona umepungua?" Nikamwambia bado naendelea. Nikamwambia bado naendelea kupungua. Akasema ndio Mungu anakuelekeza hivyo? Nikasema yes. Alafu nikamwambia sikiliza. Huu ni mwaka 2026. 2030 nitakuajiri wewe.
Amen.
Alafu nikaondoka. Umesikia?
Yes.
Nina uhakika na safari yangu.
Ndio.
Ninachokifanya kina matunda mbele yangu. Ndio maana akitesekea leo, kwa sababu sio mateso haya. Ndiko nafanya kazi ambayo inastahili ili kesho yangu iwe murua kabisa. Amen.
Amen.
Yesu anasema tuziishi kazi zake njema. Hivi unajua hapo ulipo wewe. Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Wangapi tuna viwanda hapa? Tuna viwanda. Wangapi tumejiajiri? Amen. Wangapi tumeajiriwa? Amen.
Wangapi hatueleweki? Haleluya. Nikuulize swali. Haya magorofa tunayoyaona posta ni ya serikali? Ha? Ni ya nani? Ni ya watu binafsi.
Yes.
Wenyewe wana mbingu yao. Ha?
Bana.
Kuna wengine atasema wamechinja bwana hao. Na wewe chinja. Haleluya. Wameroga na wewe roga. Nasikia Kariakoo kuna kabila gani hili? Kariakoo kuna kabila moja ndio limekamata sana pale. Wakinga. Wakinga eh?
Yes.
Nasikia Wakinga wako vizuri eh? Kuna Mkinga hapa? Hamna Mkinga. Amen. Kwa Wakinga ndo anaroga afu ndo ametawala Kariakoo, si ndivyo? Si ndivyo eh? Si ndio tunaamini hivyo wengine?
Yes.
Tuseme basi ni kweli. Yaani tuseme kwamba ni kweli Wakinga wameroga ndo wana pale biashara Kariakoo. Wewe una nani hapo? Wewe una Yesu.
Yes.
Kwa maana yake Mkinga huyo Mungu aliyemtumia ana nguvu kuliko Mungu wako. Si ndio maana yake? Eh? Twende kwenye uhalisia sasa. Maana naongea na wewe ambao umeamua kumfanya Mkinga atoboe. Maana yake ni kwamba sisi ambao tuko hapa tunatafuta Yesu, tunafanya kazi bure. Kwa sababu wao, sikiliza, atupa hapa Tanzania tufe afu tuondoke. Hakuna kitu eti. Na usije ukasema mimi sijasoma, acha ujinga. Una akili wewe.
Yes.
Umeelewa eh?
Amen.
Kuna watu wako pale Kariakoo, wameshara 7, wengine form 4. Wana maduka nakwambia. Ameamua moja. Mungu aliyemshika amemshikilia kweli. Awe ni Mungu giza au wa nuru, amemshikilia kweli. Unajua kwa nini watu wa giza wanafanikiwa? Kila step inayohitajika kufuatiliwa na kufanya hawaachagi. Sababu wanajua kila moment ambayo atakosea imekula kwao. Sisi kwa sababu Mungu wetu ni wa neema, wa rehema. Kwa hiyo tunaenda tunavyotaka. Mungu hataki hicho. Anataka tuende anavyotaka ili tuone mafanikio. Ndio maana kanuni za kiroho mtu yote anayezifanya, hata mpagani akifanya kanuni za kiroho akazipatia, hata mpagani anafanikiwa.
Yes.
Umenielewa?
Amen.
Yaani hata mpagani ambaye ana Mungu, ila tu akifanya kanuni za kiroho ambazo zinahitajika, unyenyekevu, utii, upendo, kutoa, anafanikiwa. Sasa Mungu anataka nini? Akifanikiwa huyu, hatakuwa kama wewe ambaye utafanikiwa ukiwa naye. Wewe atakupeleka viwango vingine ambavyo sio vya kawaida, but umemaliza darasa lako. Haleluya.
Amen.
Siku moja nilienda kwa mtumishi mmoja, wakati naanza pale. Nimefika pale kupiga magoti ilikuwa ni ngumu sana. Nilipata ugumu kupiga magoti. Alafu nikaa naona hii wewe nani huyu? Yaani kwanza ni nani yani? Nani kwanza yani? Baadaye nimekaa chini nimejifunza. Nikaja kuelewa kwa nini walikuwa wanafanya vile. Nikajifunza kunyenyekea. Usipoingia darasani kujifunza, kuna vitu havitatokea na utaviona. Kwa sababu unaendelea kubaki kwenye upumbavu wako ambao uko nao. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Niliwaambia juzi dada yangu alikuja nyumbani. Amen.
Amen.
Alikuja nyumbani kipindi hicho, wakati tunakula, mke wangu akachukua maji, akapiga magoti, akawa ananawisha mikono. Dadangu alicheka sana. Alicheka vibaya mno. Afu akamaliza akashangaa tunakula sahani moja. Mimi na mke wangu mpaka leo ni sahani, sijawahi kula naye sahani mbili. Na haiwezekani, kwanza tushakuwa huko. Sasa hey, Mpaka akatupiga picha, yani akapiga picha ile video, akachukua video kabisa, niko na nawisha mikono.
Kutunza ushahidi.
Hai! Hapa akasema jamani, na Mungu na mimi anipe moyo huu. Umeelewa? Kumbe inawezekana hivyo ndio vinafanya ndoa idumu, labda pasipo kujua. Eti akina mama ambao nyie mmeviona vya zamani, mamangu pale, mmeona mama pale, mmeona na akina Priska Washao, unaona sababu ametangulia sana huko, mmeonaona mama hapa, mmeona hivi. Ndoa za zamani zilikuwa hazina shida tena nyingi, lakini watu mpaka miaka 50 wako pamoja, zilidumuje? Uvumilivu, unyenyekevu, si umeelewa?
Yes.
Ila wa sasa hivi kitu kidogo tu kashasusa, kidogo tu karudi kwao, utafikiri kwao kawa na haja kumtolea mahali, yaani kitu kidogo tu. Sikiliza, hao ambao unawakimbilia wazee wako kidogo tu walikuwa wanakaa kwa sababu yako pia na wewe watakuachaje?
Yes.
Ila sasa hivi wewe watoto wako na wacha babako naenda. Hey. Hey. Haleluya.
Amen.
Dadangu anasema siku moja tupo kwenye grupu tuna chat na familia, akachukua kale ka video akakatupa kwenye group. Ni pale nikacheka kweli yani. Kili yani. Akasema jamani, mwangalia mahaba yenye Mungu ndani yake. Akasema yenye Mungu, nikasema hey, ukiishi hivyo utatoboa ndugu wangu. Haleluya. Jusa anakuja ananiambia, yani kaka, umepewa mwanamke mnyenyekevu. Nikasema na wewe kuwa mnyenyekevu ili ndoa yako idumu. Ni darasa. Kwa muda mwingine tunasingizia wachawi, lakini wachawi pia wameletwa kutufundisha adabu. Amen.
Amen.
Wanakuja, sikiliza, kila adui unayemwona kwenye maisha yako ni daraja la maisha yako kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo wanakuja pia kukufundisha unyenyekevu. Michepuko mbona unasikia nje wanakuja? Wanachukulia bwanako, wanaletwa kufundishwa, wanakufundisha namna ya kumtunza mume wako. Ila kuna mume wengine ambao hata ukiwafanyia vizuri bado wanakongoto wanaenda. Wenyewe Mungu awarehemu. Haleluya. Darasa. Usipokubali darasa hautoboi. Namba 3, ukuaji wa kiroho na ukomavu. Ukuaji wa kiroho na ukomavu. Wagalatia. Ukuaji wa kiroho na ukomavu. Marediaka marintasayanda. Tumefika ukuaji wa kiroho na ukomavu. Wagalatia 4:1 anasema hivi, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Umesikia? Wewe ni mtu halali kabisa wa kumiliki, but kwa sababu ya uchanga wa kiroho utakao kuwa nao hautamiliki.
Yes.
Kwa sababu ya kutokukomaa kwenye fikra, kwenye mawazo, kwenye utendaji, kuna namna ambavyo kwenye maisha yako kuna vitu Mungu hatakupa. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Umesikia vizuri sana. Kwa mtoto ajapokuwa mtoto mdogo, mzazi wake akafa, hawezi kumpa mali, ni mpaka atakapokuwa amejielewa, amekuwa, kapasiti yake imekuwa, anaweza kubeba vitu na anaweza kupambana na vitu mbele yake, basi kutakuwa na uwezo wa kumpa hicho ambacho anakistahili. Kwa Mungu ampi mtoto mdogo, anasema waache watoto wadogo wafanye nini? Waje kwangu. Manake sio utoto ule ambao unaufikiria. Anasema waache watu ambao tayari wamejua kunyenyekea, wamejua kusikiliza kwangu, wamejua kunitegemea. Hao ndio watoto. Sasa mtoto wako akiamka asubuhi, hao watoto wetu wadogo hawa, Kila kitu yeye anakitegemea kutoka kwako. Manake hata wewe kwenye kiroho ukiwa hivyo, manake wewe sasa umekuwa. Amen. Kwa Mungu kwenye kunyamaza kwake na kukuacha, anahitaji ufike hiyo level, ukue na ukomae.
Amen.
Usipokuwa hautopata. Na ndio maana anamfundisha Musa kwanza, alafu anamwachilia nenda. Nimekwambia Mungu akikuita akutumi, anakufundisha kwanza. Ukishakomaa anakupeleka. Hivi mzazi wewe, tuseme tu za ukweli, kuna binti uko naye akwambia mama, nataka kuolewa, unafurahi, lakini moyoni unaingia maombi. Lakini ukimwangalia unaona kabisa azimo. Uongo? Uongo? Msemeni amina. Haleluya. Hauna kijana kabisa, kijana anataka kuoa. Ambia mwanangu, are you serious? Hey. Haya, kama umeamua hivyo sawa. Yaani kabisa na kabisa hapa. Nitapokea kesi nyingi mimi hapa. Kabisa kabisa huyu. Zinaingia zinachomoka hizi. Kabisa huyu. Vikaptura vimekabaka hiki, vimelegezwa, anatembea anafanya hivi, ana kabisa afanye hivi, ana kipindi. Anasema yuko hela atatunza mke huyu. Yaani kabisa ni mtoto wako, lakini unatamani Mungu amcheleweshe. Japo unaitamani ndoa ya mwanao kuiona, lakini kuna namna unasema hapana. Hata kwenye huduma kuna mtu anamuona moto fire fire kweli kweli. Ndugu yangu usikurupuke. Kuwa na moto, kuwa na fire sio na kuanza huduma. Bado. Moja ya kitu ambacho namkatalia Mungu kuanza huduma ni hizi mambo ambayo nazipitia sasa hivi. Sasa mimi siziwezi. Siziwezi baba, siziwezi. Sikiliza, usaliti wa kwanza mimi kusalitiwa kwenye huduma. Nilianguka kidogo nipate paralysis, stroke. Usaliti wa kwanza. Umeelewa? Na Mungu kumbe akaruhusu nisalitiwe kwa nani sio kawaida. Alina anajua pale. Nikasalitiwa vibaya mno. Hey, si nikaanguka. Mdomo chwa pembeni, mikono chwa nikakamaa. Hey, stroke. Kumbe ilikuwa stroke, ilikuwa ni mpito tu na nimepulizwa kapumzi kidogo. Kakuona kwamba ndivyo mambo yalivyo. Sasa hivi nikisalitiwa, siwezi nifanye nini? Nikaanguka tena. Shajifunza. Moyo kuna namna umekuwa chuma. Naelewa? Usipokuwa kiroho, kuna vitu hutopewa na Bwana, na kuna sehemu hutokwenda, na kuna watu hutokuwa nao. Anasema akanitoa mavumbini, akanipeleka, akanikalisha pale mahala pa wakuu. Sikiliza, kitendo cha kukaa na wakuu maana yake wewe ni mkuu pia. Kwa ili uwe mkuu lazima kwanza mavumbi haya ya kushepe ya kutengeneze.
Amen.
Uende kuwa mtu unayetakiwa. Lazima ukue. Amen. Hivi sasa hivi Kristo akikutana na waziri mkuu utamwambia nini? Ukikutana na waziri mkuu sasa hivi amekuja pa neema umeipata hiyo, umekutana naye, utamwambia nini? Naomba laki milioni 2 ya mtaji, sababu ndo haja moyo wako. Umeelewa? Lakini Mungu akikuangalia anakuona sasa kuna jambo kubwa la kusema na wakuu wewe. Sasa hili ni dogo, kwa lazima akuache. Unashangaa mbona mimi peke yangu? Sio peke yako, ni wewe uko hapo kwa sababu Mungu ameamua kuweke ili akufundishe ukue kiakili, ukue uwe ni mtu hata kwenye kuongea unasema wow, mtu huyu kakua.
Yes. Yes.
Mwezi jana nimekutana na rafiki yangu bwana
Amen.
ambaye tumekutana 2019 18.
Amina.
Yes. Na alikuja kanisani, ni rafiki yangu sana.
Yes.
Nikaa pale. Ameda. Dennis umekuwa. Nikasema kwa nini? Akasema do. Yaani unajua nimekaa nimekusikiliza. Yeye umenivusha ujue.
Amen.
Nikasema vipi kwani? Akasema bwana Kipindi kile ulikuwa bado bwana wewe. Sasa hivi umekuwa mbaba sasa, umekuwa. Umeelewa?
Amen.
Hii kuna namna unataka kukua ili mtu akupe nafasi.
Yes.
Una mtu anakuamini akupe biashara yake, lakini akikuangalia una tabia nzuri, una kila kitu, lakini akili yako haifanyi kazi vizuri. Mungu akupe akili ya kufanya mambo makubwa.
Amen. Amina.
Na watu wakuamini.
Amen.
Wakupe nafasi.
Amina.
Asema akanitoa akanipeleka panapo nafasi. Manake aliponiamini akaniona faa akanipeleka.
Amen.
Tangia Daudi aliposema kwamba namuelewa Bwana, mjua Bwana, anafika kwa Goliathi anasema sitakupiga mimi, nitakuja kwa jina la Bwana. Manake ni kwamba Mungu anataka ujue kiwango hicho, ukue, uelewe hivyo. Hivi unajua kama maombi ya mtu anayejielewa yana nguvu sana hata kiombe dakika 5.
Yes.
Umesikia?
Amen.
Ukiwa unajielewa, unajua unachokifanya, hata dakika 5, Baba asante. Asante kwa kuniumba. Asante kwa kunijenga. Asante kwa kunifanya hivi nilivyo. Asante Bwana, maana umeonekana kwenye maisha yangu. Asante Jehova, maana kwako kuna kila kitu. Umenipa kila kitu. Umenibariki rohoni, umenibariki mpaka mwilini. Nakushukuru Bwana. Najua Mungu unaniendelea mahali pa furaha yangu.
Amen.
Nami Bwana imekuja kwako na kulingana usiku na mchana, sitakuacha e Bwana. Asante maana Bwana unanisikia, unaniwazia mema. Na huyu anasema Baba mpaka lini? Mimi Bwana mpaka lini? Bwana napitia magumu Bwana. Watoto wangu Baba aende shule. Kwani Mungu alikwambia zaa? Mungu alikwambia uzae umuombe Mungu, uombe Mungu ada. Mungu ombi ada. Wewe usiulizaa wewe. Tafuta. Ingia kibaruani, piga kazi, tafuta pesa, wasome. Mungu alikwambia zaa Bwana. Wewe ulifika ukajisikia kuzaa ukazaa. Umenielewa? Lakini kuna kwamba Mungu asante kwa ajili ya watoto wangu. Asante kwa ajili ya uzao wangu ulionipa. Baba Mungu umeniahidi baraka kwenye uzao wangu. Hauendi kulalamika kwa Mungu kwamba kwa nini Mungu aende watoto wangu aende Baba kila siku nikifanya kila kitu kinatokea hivi. Baba Mungu hataki malalamiko yako. Wewe hujielewi, hujakuwa. Mungu anataka mtu wa shukrani.
Yes.
Anataka mtu wa kuomba.
Amen.
Anataka mtu mtiifu.
Yes.
Mtu mnyenyekevu.
Amen.
Mtu ambaye anaelewa anakoelekea ni wapi.
Amen.
Sikiliza, Musa kwenda kwa Mungu kulialia. Akwenda kwa Mungu kulialia. Mungu wakati Musa anasikia Mungu anataka kuharibu ule uzao wote, asema Mungu no, stop. Hautaua uzazi kwa sababu ukiua Farao atafurahi. Mungu acha, na Mungu aliacha, aliona Musa ameelewa anakoelekea. Maana akasema sasa ukiua umenipa kazi ya kupeleka watu Kanaani. Unataka mimi nipeleke kina nani? Kazi yangu inaishia hapa? Hapana. Nina nafasi ya kwenda. Acha watu hawa, fanya kazi nyingine. Halo.
Amen.
Mwache kususa. Umesikia? Ukisusa unasusha mpaka mafanikio yako unayasusa. Acha kulalamika. Acha kulialia. Kifika muda kuomba, omba, pray. Omba, funga, tafute Mungu. Jitenge sehemu, nenda fanya kazi. Tafuta kazi, acha kualialia. Haleluya.
Amen.